Hello hello guys, habari, mambo vipi wazee? Ni aje? Karibuni katika session ya Ujasiriamali Taarifa, fursa mpya kwa Tanzania kuweza kujiingizia kipato kupitia mtandao. Kama ambavyo tutakuja kuona kwamba hii ni katika fursa ambazo ni rahisi zaidi ambazo Mtanzania yoyote madamu anatumia smartphone, anatumia internet, anaweza kunufaika nayo kuweza kujiingizia kipato. Yes. Kwa nini sasa hivi? Kwa nini natoa somo hili sasa hivi? Sababu ni kwamba tumeshuhudia vijana wengi wakiwa wanahitimu masomo yao, lakini swala la ajira limekuwa ni changamoto. Lakini pia vijana hawa hawa wanatumia smartphone, wanatumia internet kila siku. Kwa hivyo kupitia fursa hii wataweza kwa kupitia hizo smartphone zao na internet wanayotumia kuweza kujitengenezea fursa, kuweza kuunda bidhaa na kuweza kuliuzia soko. Sawa eh? Yes. Kwa hivyo naomba tuwe pamoja, tuwe makini kusikiliza na kuelewa fursa hii ipoje na wewe unawezaje kuweza kunufaika nayo. First of all, ningependa kujitambulisha kwanza mimi ni nani. Jina langu kamili naitwa Saidi Mbondela. Ni mwanzilishi wa kampuni ya SMB Consulting ambapo ni digital marketing agency. Tunadili na mambo ya kidigitali katika upande wa matangazo na masoko kwa ajili ya biashara mbalimbali. Ni mhitimu wa masomo ya chuo kikuu nchini Uturuki. Nilifanikiwa kwenda huko mwaka 2016 baada tu ya kumaliza masomo yangu, na baada ya kuanza masomo yangu kwa elimu ya kidato cha sita nilienda huko kusoma. Nilisoma elimu ya famasia na mwaka 2022 ndio mwaka ambao nimehitimu na nimerudi hapa nyumbani. Nikiwa nafanya shughuli zangu za famasia, pia natumia fursa ya mtandao kuweza kujiingizia kipato. Kwa hivyo naamini nikielekeza fursa hii kwa Watanzania wengine wakaitumia, basi wataweza kuboresha vipato vyao katika namna moja ama namna nyingine, hasa kundi la vijana ambao wao ndio wahanga wakubwa wa ajira kama ambavyo tunafahamu sote. So nilijifunzaje Ujasiriamali Taarifa? Hii of course nilijifunzia Uturuki baada ya kwenda masomoni kule ndio nilijifunza, na sababu ni kwamba mimi nilipata ufadhili wa masomo. Masomo yangu yalikuwa yakifadhiliwa na taasisi moja. Kwa hivyo tulikuwa tukilipiwa ada na tukipata fedha ya kujikimu. Katika ile fedha ya kujikimu tunayopewa, kusema kweli, ilikuwa ni fedha inayotosha kiasi kwamba unatumia mwezi mzima na kuna pesa fulani inabaki. Kwa hivyo nikajikuta nahamasika kutaka kufanya ujasiriamali ili ile pesa badala ya kuwa imekaa benki labda iweze kuzalisha. Katika kufikiria ujasiriamali wa kufanya kwa ile pesa yangu ya ziada, nikawa nimechagua kufanya biashara Tanzania, biashara ya kilimo. Hivyo nikajiingiza kwenye kilimo kwa kushirikiana na rafiki yangu ambaye nilisoma naye pamoja kidato cha 5 na 6. Lakini baada ya kuingia kwenye kile kilimo matokeo hayakuwa mazuri. Matokeo hayakuwa mazuri kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo usimamiaji wa ile project. Baada ya kufeli katika kilimo nikawa nimejiuliza kwamba okay, mimi nao niko Uturuki, niko mbali na tayari hapa kuna changamoto kwa soko ambao nahitaji kulihudumia, soko la nyumbani, kwamba nikisema nifanye hivi vitu physically ina maana sitoweza kuvisimamia mimi mwenyewe kwa sababu niko mbali. Lazima nitamhitaji mtu, na kumtumia mtu ni sawa na kucheza kamari, kwa sababu ni rahisi sana kuja kumlaumu huyo mtu. Tunafahamu sote kwamba biashara inapoanza ni vyema ukawepo wewe mwenyewe kuliko ukampa mtu usimamizi. Kwa hivyo kutokana na changamoto hiyo nikaona sasa badala ya kufikiria kulihudumia soko katika biashara za kawaida traditional, nikaona nitumie sasa fursa ya kimtandao, ambapo kwa kule Uturuki of course mtandao uko vizuri sana. Kwa hiyo nikaona nitumie fursa ya kimtandao ili niweze kuona opportunities ambazo naweza nikazitumia kujiingizia kipato. Wakati natafuta fursa mbalimbali ambazo zinapatikana mtandaoni kuweza kujiingizia kipato, nikakutana na bwana mmoja anaitwa Robert Allen kupitia vitabu vyake. Robert Allen ni my mentor.
Kupitia vitabu vyake kikiwemo Multiple Streams of Income, lakini vile vile Multiple Streams of Internet Income. Sawa eh? Yes, hivi ni vitabu vyake viwili ambavyo nimevisoma nadhani zaidi ya mara mbili mara tatu kwa sababu ya ile faida ambavyo inatoa vitabu hivi. Na hata wewe nakushauri baada ya kumaliza kutazama video hii, nenda katazame vitabu hivi, kavisearch vitabu hivi. Kimoja kinaitwa Multiple Streams of Income. Multiple Streams of Income, mwandishi anaitwa Robert Allen. Nadhani kinapatikana Google au PDF Drive. Ukiingia www.pdfdrive.com ukakisearch kitabu hiki utakipata. Ni kitabu ambacho kina faida nyingi. Sawa, kuna content nzuri sana kwa mtu ambaye ni mfanyaji kazi, basi akisoma akaenda kufanyia kazi atapata matokeo bila shaka. So katika kutafuta fursa nikakutana na hiki kitabu cha Bwana Robert Allen na nikaanza kusoma kile kitabu. Sawa? Nikaanza kusoma kile kitabu, nikaanza kusoma kile kitabu, nikaanza kuelewa kwamba okay, kumbe kuna fursa inaitwa infopreneurship. Infopreneurship ambapo kwa Kiswahili mimi nafasiri kusema kwamba ujasiriamali taarifa. Wengine wanasema ni biashara ya taarifa, biashara ya taarifa kwamba wewe unauza taarifa. Sawa eh? Unauza taarifa, unauza content fulani ambazo zipo katika format tofauti tofauti. Inawezekana ni maandishi, inawezekana ni video, inawezekana ni audio. Hata hii unaonisikiliza sasa hivi pia ni content. Kwa hiyo hii pia ningeweza kuuza, you see. Kwa hivyo nikaona hii fursa. Sasa kitu ambacho kinivutia zaidi kwenye hii fursa ni uwepesi wake wa kuweza kuitumia fursa hii, kwa sababu kama issue ni maandishi, kwa maana kuuza taarifa katika mfumo wa maandishi kwa kutumia smartphone yangu naweza kufanya kuandika, si ndio? Naweza kuandika maandishi nikayauza. Kwa kutumia smartphone naweza kuandaa audio nikaiuza. Kwa kutumia smartphone naweza kutengeneza video nikaiuza. Umeona kwamba kumbe smartphone peke yake ukiweza kujua kuitumia vizuri ni asset inaweza kusaidia kutengeneza bidhaa na ukaiuza na ukapata kipato. Sawa eh? Na ndio maana mara mwanzoni wakati natangaza fursa hii nikawa nasema jinsi unavyoweza kutumia smartphone yako kujiingizia kipato, kwa sababu product zote ambazo utaziuza katika soko la infopreneurship unaweza kuzizalisha kupitia smartphone yako. Sawa? Yes. Kwa hivyo nikajifunza huu ujasiriamali, nikaanza kufanyia kazi taratibu taratibu, nikaanza kupata matokeo. Na kusema kweli, nilianza kupata matokeo nikiwa Uturuki. Na hata sababu ya kunifanya nirudi iliyochangia miongoni mwa sababu zilizochangia kunifanya nirudi Tanzania pia nikaona okay, kama niko mbali na Tanzania lakini naweza kupata kipato kupitia ujasiriamali huu, sawa, what if nikienda nyumbani wakati nafanya shughuli zangu zingine za pharmacy nikafanya na ujasiriamali huu kama njia kunipatia kipato cha ziada, nikaweka nguvu zaidi, obvious nitapata matokeo makubwa zaidi. Kwa hivyo ni katika sababu ambazo zilinipelekea nirudi nyumbani ili kuweza kuja kulihudumia soko katika hii industry ya infopreneurship. Yeah. Kwa nini huu ni ujasiriamali bora kwa kijana wa zama hizi? Tunafahamu kwamba zama hizi vijana wanakabiliana na changamoto gani? Yaani changamoto ambayo vijana wengi wanaikabili kusema kweli ni mambo ya ajira. Swala la ajira limekuwa ni changamoto kubwa sana. Kampuni haziajiri, unaona, serikali inaajiri, lakini of course wanaohitimu mavyuo ni wengi na kila mwaka watu wanahitimu. Kwa hivyo hii ni fursa bora kwa kijana, kwa sababu kwanza huyu kijana naamini tayari smartphone anayo. Sote tunajua kwamba vijana wengi wanatumia smartphone. Lakini sio tu hivyo, huyu kijana pia anatumia internet. Kwa hivyo kule mtandaoni sio mshamba, anajua kutumia vizuri mtandao. Sasa kama ana internet, sawa, ana smartphone tayari, ina maana huyu kilichobaki ni kujua tu wapi ambapo anaweza akaanza. Kujua wapi ambapo anaweza akaanza ili kuweza kujiingizia kipato. Sawa eh? Yes. Sasa labda mtu bado anajiuliza ujasiriamali taarifa, mbona kama bado sijakuelewa brother? Yes. Nini maana ujasiriamali taarifa? Ujasiriamali taarifa ni ujasiriamali wa kuandaa taarifa za thamani na kuliuzia soko. Sawa eh? Katika ujasiriamali siku zote huwaga tunajua kwamba kuna tatizo katika jamii. Kwa hivyo mtu anakuja na bidhaa au solution ambayo inaenda kutatua lile tatizo kisha anaiuza. Kwa hivyo soko linanunua ile solution. Sasa katika ujasiriamali ni kwamba tatizo lilokuwepo Linaweza likawa linatatuliwa na taarifa kwamba kuna tatizo katika jamii, lakini tatizo lilokuwepo ni kwamba taarifa fulani haijulikani kwa yule mwenye tatizo. Kwa hivyo tukiweza kuja na hiyo taarifa tukamuuzia au tukamtaka anunue, atanunua kwa sababu tatizo lile afaje analo. Sio, umeelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo ujasiriamali taarifa ni kwamba unakuja na taarifa sokoni, sio tu za kubuni, ni taarifa ambazo zinaenda kutatua tatizo fulani sokoni. Tatizo linaweza likawa katika eneo lolote, lakini sehemu kuu tatu ambazo waga watu wanaangalia sana kama maeneo masoko makuu katika ujasiriamali taarifa ni soko la kifedha kwanza. Soko la kifedha kwa maana gani? Kwa sababu watu wanahitaji fedha, watu wanahitaji kutengeneza pesa, sawa? Kwa hivyo taarifa yoyote ambayo itamsaidia mtu kuzalisha zaidi fedha, mtu anahitaji. Yaani hata wewe sasa hivi kama hauna pesa alafu nakwambia bwana kuna kitabu hiki nakiuza au kuna kozi hii naiuza, ukisoma ukafanyia kazi utazalisha zaidi pesa yako au utapata fedha zaidi, bila shaka utataka kununua, si ndio? Au kwamba hizi taarifa ambazo zitasaidia kutunza pesa zako, kwa sababu changamoto moja ya fedha ni kwamba ukishaizalisha ikiwa nyingi, pia kuna changamoto pia kuitunza ili isipotee, sawa. Kwa hivyo mtu anaweza akawa na taarifa za jinsi gani ambavyo unaweza kuitunza pesa yako isipotee. Au unaweza ukawa na taarifa za kuifanya pesa iweze kujizalisha, kuwekeza pesa, sawa. Kwa hivyo yote haya ni masoko ya kifedha, kwa maana it's either unamsaidia mtu kutengeneza fedha zaidi, it's either unamsaidia mtu kutunza pesa yake isipotee, au unamsaidia mtu kuizalisha pesa yake, kwa maana kuiwekeza ile pesa yake. Na kwa upande wa watu ambao labda vijana na makundi mengine yanayotafuta ajira, labda unamsaidia mtu mbinu za kuweza kupata ajira, umeelewa vizuri, au mbinu za kuweza kumsaidia mtu kuuza zaidi. Hayo yote ni masoko ya kifedha. Au unamsaidia mtu jinsi ya kutangaza bidhaa yake kufikia watu wengi zaidi, sawa. Hizo zote ni taarifa. Kuna mtu yuko katika biashara, anafanya biashara, lakini hajui jinsi gani ya kufanya mauzo yake kuwa mengi, mauzo yake kuwa makubwa. Kwa hivyo wewe mwenye taarifa, mwenye ujuzi kwamba okay, huyu mtu akifanya 1 2 3 anaweza akazalisha zaidi. Kwa hivyo ukimfuata mtu kama huyu, kama bwana wewe una hii kitu, mimi nina hii taarifa ambayo ukiweza kuitumia utazalisha zaidi pesa yako, sio, umeelewa? Au utakuza zaidi biashara yako. Bila shaka mtu atafanya nini? Mtu atanunua, sawa. Hiyo ni soko la fedha. Lakini vile vile kuna soko la mambo ya kimahusiano. We all know kwamba mahusiano yanachukua nafasi gani katika maisha yetu ya kila siku, kuanzia mahusiano ya ndoa, mahusiano ya kikazi, mahusiano katika jamii, mahusiano kati ya wazazi na watoto na kila aina ya mahusiano. Kuna changamoto kubwa sana za kimahusiano na sote tunafahamu hilo. Kwa hivyo changamoto nyingi katika mahusiano zinatatuliwa na swala la taarifa. Swala la taarifa kwamba mtu hajui jinsi gani ya kuinteract na mwenzake ili kuboresha mahusiano yao. Kwa hivyo wewe ukiwa na taarifa ambayo unaweza kumsaidia mtu kuboresha mahusiano yake, bila shaka utauza. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Isaac Nsumba, yeye ni mjasiriamali taarifa katika hili soko la mambo ya mahusiano. Huwaga anatoa taarifa mbalimbali kuhusiana na mahusiano, na kwa kweli amefanikiwa, anafanya mauzo mengi na makubwa. Of course kunishinda mimi ambaye nipo katika soko la fedha, unaona? Yes, kwa sababu wananiambiaga Bwana Saidi, unajua hili soko langu linampata kila mtu, yani kila mtu katika namna moja ama nyingine anateseka na mahusiano. Na of course yeye mahusiano yake ambayo amebobea zaidi ni mahusiano ya kimapenzi. Sasa we all know kwamba kwa kiasi gani mapenzi yanachukua nafasi katika maisha yetu. Kwa hivyo hilo nalo ni soko kubwa, ni soko ambalo lina fedha nyingi. Kwa hivyo mtu pia anaweza akachagua afanye nini katika soko hilo. Lakini pia kuna soko la wanasema mambo ya, kwa sababu kuna tumesema soko la kifedha, mambo ya fedha, soko la kimahusiano, lakini kuna soko la mambo ya kiafya pia. Unaona issue za kiafya. Watu wana changamoto nyingi sana katika afya. Tunajua mtu kama una fedha nyingi lakini afya yako si nzuri, of course hauta enjoy pesa yako. Kwa hivyo ni muhimu sana baada ya kuwa na pesa kuweza kuitumia pesa kuweza kuboresha afya yako ili uweze kuenjoy pesa yako. Sisi tunafahamu.
Na ndio maana mtu yoyote hata kama fedha hana, lakini akiumwa ataenda kujitibu ili apone, asiendelee kuteseka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba afya ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Yaani afya ni kitu bora kuliko pesa, kwa sababu utakuwa tayari kutumia pesa yako yoyote ili kuirudisha afya yako, lakini hautakuwa tayari kuiharibu afya yako kwa ajili ya pesa. Nadhani unanielewa vizuri. Yaani kuna namna fulani kuna vitu huwezi kuvifanya tu kwa sababu ya pesa. Kwa sababu ukiangalia hiki mbona kitaathiri afya yangu, hautokifanya kwa sababu ya pesa. Lakini ukiwa na pesa na una afya iliyozorota, afya ambayo si nzuri, utakuwa tayari kufanya chochote kile kinachowezekana, kutumia pesa yako ikiwezekana yote ili uweze kujitibu, uenjoy maisha. Sijui unaona. Kwa kuna muda fulani unafika kwamba kitu muhimu zaidi kwa mwanadamu ni ule uhai na kuwa katika afya nzuri. Kwa hivyo afya ni soko moja kubwa sana. Nimeona wajasiriamali taarifa ambao wanatatua matatizo katika sekta ya afya, mfano kwa wagonjwa labda watu wenye uzito mkubwa, unaone wanawapa mbinu mbalimbali za kupunguza uzito, watu ambao labda wanaumwa magonjwa kama kisukari, watu ambao wanaumwa magonjwa kama pressure, watu ambao wanaumwa magonjwa mengine mengi sana ambayo yapo katika sekta ya afya. Kwa hivyo wewe sasa kama mjasiriamali taarifa unaangalia katika soko hilo labda la afya, kitu gani ambacho unadhani taarifa yake ina miss sokoni, na labda kundi hilo kama wakipata hiyo taarifa watataka kulipia ili waweze kujifunza, waweze kuboresha maisha yao. Kwa hivyo kiufupi hayo ndio masoko matatu, lakini ukiangalia masoko yote, yani ile bidhaa inachoenda kufanya katika ile soko ni kwamba ile bidhaa yako au ile bidhaa taarifa, kazi yake ni kwenda kufanya transformation. Inaenda kufanya mabadiliko, inaenda kumtoa mtu katika hatua moja kwenda hatua nyingine iliyo bora. Kama mtu hana fedha nyingi, inamtoa katika hali hiyo kwenda kumpeleka katika hali ya fedha nyingi. Kama mtu afya yake ni mbaya, inamtoa katika hali hiyo inampeleka katika hali ya kuwa na afya nzuri. Kama mtu mahusiano yake ni hayako vizuri, hayako imara, ina maana unaenda ile taarifa yako iende kuboresha mahusiano ya huyu mtu yawe bora na mazuri, aweze kuenjoy. Sawa? Kwa hivyo ukija na wazo lolote la taarifa katika haya masoko, kitu kikubwa na muhimu ambacho unaangalia jinsi gani hiyo taarifa yako unaweza kuiconnect na kumpa mtu mabadiliko ya kuwa bora zaidi kuliko alivyokuwa jana, either it's katika fedha, katika afya, katika mahusiano. Sawa? Kwa hivyo ni kitu ambacho naamini yani kijana yote ambaye anatumia vizuri smartphone, ana akili nzuri, of course inaweza kuongezea kwamba labda pia anajua Kiingereza, sio lazima, lakini kama anajua Kiingereza ni added advantage. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua hizi taarifa sio lazima wewe ndio uwe wa kwanza umezizalisha, kwa sababu taarifa hizi zipo, watu wameandika taarifa kwenye vitabu, watu wameandaa kozi na nini. Kwa hiyo huenda wewe ukawa unasoma vitabu, unakuja na unazalisha taarifa kutoka kwenye kile kitabu ambayo unaamini katika soko letu la Tanzania, soko letu la ndani, hiyo taarifa haipo. Ukaileta ukaipaki vizuri kwenye kitabu au kwenye kozi, unaona, au kwenye audio ukauza. Ni biashara unauza, umeelewa? Unasomaje kitabu? Unasoma kitabu kupitia smartphone yako. Baada ya kusoma kitabu kupitia smartphone yako, una summarize kitabu kupitia smartphone yako, unaandika content kupitia smartphone yako, na hata muda wa kuuza pia unafanya kupitia smartphone yako. Ndio maana nasema smartphone, yani mtu ambaye yuko vizuri, akitumia vizuri smartphone, yani atajikuta kwamba swala la ajira lipo kweli changamoto, lakini hatakosa pesa ya kuweza kujisaidia mambo yake kadhaa. Na sio tu hivyo, yani kama ukikomaa vizuri inaweza hii ndio ikawa main source of your income. Yani inaweza ikawa ni source ya income kubwa, inabadilisha maisha yako. Yani it's very possible. Kwa hiyo ni kitu cha kuwa nacho makini, kukielewa na kwenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo hizo ndio sababu kwamba huu ni ujasiriamali ambao naamini kile kijana wa kisasa anaweza kutumia. Lakini jambo lingine katika ujasiriamali huu, kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba kwa sababu bidhaa yako ipo katika hizo format nilizotangulia kuzisema, bidhaa inaweza katika format ya video kama hivi. Hii ni bidhaa, hizi taarifa unazozipata wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba zina manufaa fulani kwako, si ndio? Kwa hiyo ni bidhaa. Bidhaa inaweza kuwa katika mtindo wa maandishi, yani kitabu au makala. Bidhaa inaweza kuwa katika mtindo wa audio, inaweza katika mtindo wa audio mtu akanunua. Sasa hizi bidhaa kuwa katika format hii, tunasema zipo katika format moja tunaita digital products. Digital product. Digital product maana yake ni product ambayo tunaweza Tukaisafirisha kupitia mifumo ya kidigitali. Kwa maana kupitia hiyo smartphone yako, baada ya kuzalisha taarifa yako, be it video, text au audio, wewe unajua unaweza kutuma ikamfikia mteja faster. Yaani hiyo kitu very amazing. Kwa sababu mimi hata nilipokuwa Uturuki nakumbuka, yani unatengeneza bidhaa uko mbali sana na soko, lakini kwanza mteja anaweza kukulipa. Siku hizi tunajua kuna mobile money na nini. Mteja anakulipa, akikulipa unamtumia bidhaa. Sijui umeona, unamtumia bidhaa na inafika in a fraction of second. In a fraction of second. Yaani muda huo ukituma pap, kama ni kitabu kimefika, kama ni video itachukua sekunde 3 imefika, kama ni audio itachukua. Kwa hivyo ni angalia kwamba katika hili soko, baada ya wewe kuwa umezalisha bidhaa, hauteseki jinsi gani mteja atapata bidhaa. Yaani mteja awe mahala popote duniani anaipata bidhaa baada ya kulipia papo hapo. Na mimi baada ya kuingia kwenye hili soko nikaenda mbali zaidi, nikasema okay, sawa, tunaweza kutengeneza bidhaa tukamtumia mteja, mteja akalipia tukamtumia bidhaa. Lakini what if tuki automate hii kitu, tukafanya kitu ni automatic, yani mteja akalipia na akilipia aweze kupata bidhaa bila mimi muuzaji kuhusika. Sio, unaelewa? Yani pakawa na mifumo ambayo mteja analipia, mteja akilipia mimi napata pesa, mimi nikipata pesa mteja anapata ile bidhaa bila mimi kuhusika. Yes, mfumo huo upo na nilifanikiwa kutengeneza. Na moja katika vitu ambavyo vilinichelewesha kuanza ku apply hizi skills za entrepreneurship ni kutokuwepo huo mfumo, kwa sababu kuna muda unaweza kafika ukaboreka kwamba sasa kuanza kupokea miamala ya fedha labda, alafu kuanza kuhakiki namba ya mtu, uanze kumtumia mtu kitabu labda kwenye WhatsApp, au mtu amekutumia pesa uanze kumtumia labda kozi kwenye WhatsApp au nini. Kidogo ni changamoto, especially ukishafikia level ya kuhudumia soko kubwa. Of course ukiwa na mtu mmoja mmoja, wateja mmoja, wawili, watatu sio shida, lakini ikishakuwa unalihudumia soko kubwa, imagine umetengeneza bidhaa, umetangaza offer, alafu ananunua watu 200 kwa wakati mmoja. Imagine hiyo struggle, watu 200 kuanza kuwahudumia, kuanza kumtumia mtu mmoja mmoja kitabu, kuhakiki namba, kuisave, yani ni changamoto. Kwa hivyo tukaenda mbali tukatengeneza majukwaa, ndio hili jukwaa tunaliita Mapindi. Mimi ni mmoja katika founder Mapindi. Tulitengeneza hili jukwaa kuwasaidia waandaa maudhui wa Ujasiriamali Taarifa kuweza kuuza kazi zao katika mtindo wa video. Lakini baadaye kidogo pia tukatengeneza jukwaa lingine tunaita My Column, ambalo lenyewe mwandaa maudhui au mjasiriamali taarifa anaweza kuuza bidhaa yake katika mtindo wa text, kama ni kitabu labda ebook, si ndio, katika mtindo wa PDF. Mteja analipia, mteja akilipia ana kitabu kinafunguka anakisoma, lakini vile vile huyu mjasiriamali anakuwa amepata pesa yake. Unaona? Kwa hivyo kutokana na sababu hizo na nyingine ambazo siwezi kuzitaja hapo kutokana na muda, nazidi kuona kwamba huu ni ujasiriamali ambao kila kijana, yani sio tu kijana, yani mtu yoyote ambaye anaweza kutumia smartphone, anatumia internet, sawa, na ana njaa ya mafanikio, anahitaji kutengeneza pesa, hawezi kuacha kutumia fursa hii kwa sababu taarifa nyingi hazijulikani. Naweza kutumia hii lugha, watu wengi ni wajinga, kwa maana yani hawajui vitu. Sasa kama watu hawajui vitu, wewe ukaweza kuvichimba vitu ukaja navyo, vile vitu vikawa vina manufaa kwa wale watu, vinaenda kuwafanyia transformation, zinaenda kubadilisha maisha yao, zinaenda kuboresha afya yao, zinaenda kuboresha hali yao kifedha, zinaenda kuboresha mahusiano yao. Of course watu watakulipa ili maisha yao yawe bora. Kwa hivyo ni kitu ambacho yani mtu yote anaweza kukifanya, na ndio maana nimetengeneza hizi series ili pasiwepo na kijana ambaye anashindwa kufanya hiki kitu. Kwa hivyo tuendelee. Nilitengeneza $100 ya kwanza mtandaoni kupitia fursa hii. Mimi unayenisikiliza, pamoja na kwamba hivi sasa tunatumia mbinu nyingi kujitengenezea kipato mtandaoni, lakini $100 yangu ya kwanza mimi nilipata kupitia Ujasiriamali Taarifa. Na nitaelezea hapa kwa kifupi jinsi ambavyo nilifanya. Mimi nimekuwa nikifuatilia ujasiriamali na pia ni mjasiriamali. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakijua nje ndani. Kitu ambacho nakijua nje ndani. Kwa hivyo nikaamua kutengeneza kozi Ya Ujasiriamali. Nimetengeneza kozi kubwa ndefu sana, ina video takriban 49. Ina video 49. Of course dakika video zina dakika labda 7 mpaka 10, zingine mpaka 13, unaona. Nimetengeneza video nyingi sana. Na nakumbuka wakati naanza nilianza kutengeneza hizi video kwa kutumia smartphone yangu. Imagine, yani kwa kutumia smartphone yangu nilinunua ka stand, nikawa natumia niko ndani chumbani kwangu na rekodi video, sawa, najirekodi na kaubao pale najirekodi, natengeneza content. Nikakamilisha kutengeneza video 49 za ujasiriamali. Baada ya hapo sasa swali ikawa kutafuta soko kuweza kuziuza zile video. Sasa hapa kuna mbinu mbalimbali ambazo watu wanazitumia kuweza kuuza katika industry ya ujasiriamali taarifa. Ni kwamba kwanza lazima ujue kwamba watu mpaka wafikie kununua kwako kuna kitu inabidi uwe nacho, uwaoneshe wale watu kwamba wewe unacho hicho kitu. Kwa hivyo uwape sababu ya kununua kwako. Yaani wakuone kwamba okay, wewe ni mtu sahihi kwa wao kununua kwako. Sawa? Sasa imagine kwa mtu ambaye hamjuani, mnakutana mara ya kwanza, mambo gani utafanya ambayo yatampelekea aamini kwamba wewe ni mtu sahihi na anaweza kununua kitu kutoka kwako? Unaweza ukajua swali hilo. Sasa mimi nilichofanya, nilitengeneza group la WhatsApp, nilitengeneza kama group la kwanza la WhatsApp ambalo nilialika watu kwenye group langu. Nilialika watu kwenye group langu kwamba kuna kitu naenda kufundisha. Nikawa nafundisha infopreneurship kwenye group. Kwa hivyo walikuja watu takriban nadhani labda watu 100 hivi au 95. Walipoingia 95 nikawa na share content za infopreneurship. Kama hivi, na share content, na share content, na share content. Lengo ni nini? Lengo ni kutengeneza kitu kinaitwa authority. Authority kwamba watu wajue kwamba this guy knows, unaona hii kitu. Yaani huyu mtu anajua hiki kitu. Nitengeneze hiyo kitu kwanza, watu waone kwamba mimi najua kile kitu. Lakini vile vile hiyo kitu, hiyo authority inazalisha trust, uaminifu. Unajua mtu akishajua wewe unajua kitu, ina maana anafikia za kukuamini. Kwa maana challenge yake katika hiyo area atakutafuta wewe kwa sababu anaamini wewe ndio mtu sahihi wa kuweza kumsaidia kutatua hiyo shida yake. Umeelewa? Kwa hiyo nikatumia hiyo njia, nikapata authority, nikapata trust, lakini vile vile wakanipenda, sio wote lakini wakanipenda kwamba okay, brother anatupa content. Hiyo kitu kizuri pia kwamba ushakuwa unatoa content yenye value kubwa kwa watu, watu wanakupenda kwamba yani unawasaidia, unaona, unawasaidia. Na sasa ilivyo ni kwamba kuna kitu kinaitwa reciprocal rule. Reciprocal rule ni hivi kwamba ukishakuwa unampa mtu favor, unamsaidia mtu, unampa kitu ambacho kina thamani, yani sio kwa ujanja au kwa namna fulani ya kutaka kumtapeli, lakini ukawa sincerely kwamba unampa kabisa kwa moyo wako wote kile kitu cha thamani ili kumsaidia mtu. Katika moyo wake anatengeneza mapenzi na anatengeneza hali na yeye kutaka kukulipa, kurudisha zile fadhila kwa ule wema ambao umemfanyia. Nadhani tunajua. Kwa hivyo nikawa na share hizo content ambapo automatically zikawa zinatengeneza reciprocity kwamba watu nao wanatamani kurudisha fadhila kwangu, sasa wanatamani kurudisha fadhila kwangu. Kwa hivyo ikaenda, nikawa naendelea kushare kwa siku kadhaa content mbalimbali kuhusiana na entrepreneurship kwenye hilo group mpaka siku ya mwisho group, siku ya kufunga group, nikatoa ofa yangu ya kozi ya ujasiriamali. Sawa. Kwanza si watu wote ambao waliendelea kubaki kwenye group, kwa sababu si kila mtu atakuwa interested na kitu ambacho unakielezea. Kwa hivyo watu wengi waliingia kwenye group, lakini mwisho wa siku na wengine pia walitoka wengi tu, na baada ya wengi kutoka, nilipokuja kutoa ofa pia kuna wengine walishindwa kununua ile ofa yangu. Sababu labda hakuwa na fedha, labda aliona hahitaji kujifunza kwa kitu, sababu mbalimbali. Kwa sababu siku zote lazima ujue kwamba hautomuuzia kila mtu. Hata kama kweli umemnufaisha, amekupenda, amekuamini, lakini hautakuja kumuuzia kila mtu. Kuna watu ambao content zako zita resonate na wao na watanunua kwako, lakini kuna wengine hawatanunua, sijui unaona, hawatanunua. Kwa hiyo wakanunua watu, na nikaweza kutengeneza dola 100 ya kwanza kupitia hii fursa ya infopreneurship. Nikaweza kutengeneza dola 100 ya kwanza kupitia fursa ya infopreneurship ambayo ni kama 230,000, 240,000 fulani ya kwanza. Na baada ya hapo nikawa natengeneza zaidi, kwa sababu tayari nikawa nimetengeneza formula. Na hiyo ndio formula ambayo hata wewe naweza nikasema kwamba unatakiwa kwenda kuitumia ili uweze kutengeneza kipato. Kwa hiyo hem, tuendelee kwanza. Kwa hivyo unawezaje kuanza sasa kutumia hii fursa ya ujasiriamali taarifa? Unawezaje kuanza kutumia fursa katika hii sekta, katika hii industry ya ujasiriamali taarifa? Kama umeelewa vizuri mpaka sasa, unachotakiwa kufanya wewe kwanza ni kuchagua soko unalotaka kulitatulia tatizo. Kuchagua soko unalotaka kulitatulia tatizo. Sawa? Kama ni katika sekta ya afya, basi afya pia ina matawi yake, watu gani ambao unataka kuwasaidia. Kama ni sekta ya mahusiano, unataka kusaidia vipi watu katika mahusiano? Kama ni sekta ya kifedha, unataka kumsaidia nani katika mambo ya kifedha? Je, unataka kumsaidia mwekezaji? Je, unataka kumsaidia mtu anayetafuta ajira? Je, unataka kumsaidia mtu anayefanya biashara auze zaidi? Je, unataka kumsaidia mtu mwenye fedha pesa yake isipotee? Nani ambaye unataka kumsaidia katika hiyo sekta katika hilo soko la fedha? Sawa? Kwa hivyo lazima uchague soko ambalo unataka kwenda kulihudumia. Lazima uchague soko ambalo unataka kwenda kulihudumia ni soko gani? Sawa. Baada ya kuchagua soko unalotaka kulihudumia, kinachofuata wanasema kabla ya kufikia kuuza, kwanza uweze kuonesha wale watu kwamba ile bidhaa yako inaweza kutatua tatizo. Unafanyaje? Ushajua soko ni hili hapa, unaweza ukachagua ama ukatafuta watu kadhaa katika hilo soko, labda watu 30. Guys, jamani, mimi nina hii taarifa ambayo inaweza kuwasaidia nyie kutatua changamoto ABC. Sawa? Naomba nishare taarifa yangu hii bure kwenu, muitumie, alafu mnipe feedback ya matokeo. Watu wakaenda kuitumia, wakaenda kutumia zile taarifa zako katika hiyo industry, wakapata matokeo. Baada ya kupata matokeo wakakupa feedback kwamba hey, tumetumia mbinu ambazo umetuelekeza kwenye kitabu chako au kwenye kozi yako, tumepata matokeo haya hapa. You see, tumepata haya hapa matokeo. Haya matokeo tunaita social proof au testimonials, shuhuda, ndio ambayo utakayoenda kuyatumia wewe kuuza zaidi baadaye. Kwa sababu kumbuka kwamba soko ulochagua naamini ni kubwa. Kwa hivyo madamu umeshasaidia watu 30, kuna watu wengine pia kama wao ambao sasa wao unaenda kuwauzia. Tena tu unaenda kuwazodia mikono mitupu ukiwa na ushahidi kwamba kuna wenzenu kama nyie ambao niliwasaidia na nikaweza kuwatatulia matatizo yao, na haya hapa ndio wanayoyasema. Ndio maana tunaita testimonials au social proof. They are very powerful, very powerful. Kwanza zinamuondoa mtu hofu kwamba mimi nisiwe wa kwanza kununua hiki kitu anachouza huyu bwana, sawa? Lakini vile vile zinamuondoa mtu hofu kwamba okay, labda nikinunua nisije nikajikuta nimenunua kitu ambacho hakina matokeo. Kwa hivyo ukiweza kutengeneza social proof, ukaweza kuwasaidia watu kutengeneza matokeo, inakuwa ni rahisi baadaye kuingia sokoni sasa kama mtaalamu mwenye bidhaa ambayo inatatua matatizo ya watu na inaleta matokeo. Sawa? Yes. Sasa katika uchaguzi wa soko, unaweza ukawa umechagua soko based on your experience. Labda wewe ni daktari, labda wewe ni mhandisi, labda wewe ni mtaalamu fulani, una experience fulani, au labda umechagua kwa sababu una passion na hiyo industry au na hiyo market. Kwa hivyo umeona kwamba okay, kwa sababu nina passion na hii kitu, wacha niwekeze muda wangu zaidi kujifunza na kuwasaidia watu katika hiyo industry. It's all possible. Wewe ndio ambaye unaamua, si ndio? Lakini vile vile unaweza uka explore topic mbalimbali, alafu ukachagua moja ambayo unaona ina resonate na maisha yako na mfumo wako wa maisha, na kwamba unajiona unaenda nayo mbali. Hii nayo ni muhimu sana. Yaani katika kuchagua soko ni vizuri kujua soko hili ninaweza nikafika nalo mbali. Kwa maana sio leo umeanza mahusiano, baada ya siku mbili tatu kesho umehama umekuwa mtaalamu wa afya, baada ya siku mbili tatu umehama kwenye afya, umehamia kwenye fedha, which is possible, lakini haiendi kutokea ndani ya muda mfupi. Ni vyema kwanza ukatengeneza brand yako katika industry moja kabla hujaenda kwenye industry nyingine, sawa? Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema jinsi ambavyo na wewe unaweza ukaanza kuweza kuitumia fursa hii. Haya, tuendelee. Anasema naweza kutengeneza kiasi gani kwa mwezi? Naweza kutengeneza kiasi gani kwa mwezi?
Hili ni swali very common question. Watu wengi baada ya kuwa umewaintroducea fursa fulani wanaanza kuuliza kwamba wanaweza kutengeneza kiasi gani kwa mwezi. Kifupi, kiasi ambacho unaweza kutengeneza kwa mwezi kitategemeana na effort yako na juhudi yako kwenye kulihudumia hilo soko. Kwa sababu kwanza matarajio yangu ni kwamba kwanza utachagua soko ambalo ni kubwa, tatizo ambalo linawakumba watu wengi. Hiyo namba moja. Namba mbili, kwa sababu soko ni kubwa, pia na wewe pia utaenda kufanya bidii kuweza kulisaidia hilo soko kutatua matatizo yake, si ndio eh? Sasa kinachofuata ni kuwa na tuseme fans au list. Kitu hiki muhimu sana. Nimekueleza jinsi gani ambavyo nilitengeneza dola 100 yangu ya kwanza. Nilileta watu kwenye group la WhatsApp. Baada ya kuleta watu kwenye group la WhatsApp, nikawapa content za bure ndani ya muda fulani, nikawauzia bidhaa yangu. Sawa eh? Sasa idadi ya watu ambao wapo kwenye list ina maana wale watu ambao wanapata zile content zangu ndio ambao wataenda kuamua kiasi gani cha fedha utakazoweza kuwa unatengeneza kila mwezi. Mfano, wewe una watu 100 ambao ni loyal, yani wameshakujua, wamekupenda, loyal fans wako, wanaamini kwenye taarifa zako, sawa, watu 100. Alafu watu 100 ukawa unawatengenezea bidhaa labda unawauzia 10,000 kila mwezi. 10,000 tu, watu 100 wananunua 10,000. Hiyo ina maana utakuwa utaweza kutengeneza milioni 1 kila mwezi. Kwa hivyo kulingana na idadi ya watu ambao unawafikia, ambao ni loyal fans wako, ambao wananunua kila unachokiuza kwao, ndio ambayo itaamua wewe unaweza kutengeneza kiasi gani. Sasa uzuri wa mtandao ni kwamba unaweza kuwafikia watu wengi zaidi, sio hao 100, unaweza kufikia watu wengi zaidi. Siku hizi WhatsApp groups, unaweza kutengeneza group likawa na watu zaidi ya 1000. 1000 nadhani na 20 na kitu hivi. 1000 na 20 na kitu, imagine una watu 1000. Au unaweza kufanya kitu kinaitwa community, yale magrupu unayounganisha, ambapo unaweza kuwa una watu zaidi ya 1000, 2000, 3000, 4000. Unaelewa eh? Umeunganisha. Sasa kadiri unavyokuwa na watu wengi ambao wanafuatilia maudhui zako, ambao wanafuatilia taarifa unazoshare na wananufaika nazo, wakaenda kuwa ni loyal fans wako, kadiri hili kundi linavyokuwa kubwa ndivyo unavyotengeneza opportunity ya kuweza kutengeneza kipato kingi zaidi kwa mpigo. It's either mwezi, it's either miezi mitatu, vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu sio lazima uuze kila mwezi. Unajua sio lazima uuze kila mwezi. Unaweza ukawa umejiwekea target kwamba okay, mimi na watu labda 1000 au watu 1000 nitakuwa nawauzia bidhaa yangu 10,000 kila baada ya miezi mitatu. Sawa, kila baada ya miezi mitatu. Ina maana katika miezi mitatu ukiweza kuwauzia watu 1000, you are talking about 10 million. Watu 1000 mara 10,000, 10 million. Kwa hivyo unaweza kutengeneza 10 million ndani ya miezi mitatu. Sasa ukipata 10 million ndani ya miezi mitatu, ina maana hiyo kwa mwezi ni almost milioni 3.5 plus. Sasa milioni 3.5 haitoshi. Wewe unajua kabisa kwamba kuna wafanyakazi serikalini na hata private sectors hawapati hiyo pesa kwa mwezi. You see? Kwa hiyo kadiri unavyokuwa na kundi kubwa la watu wanaokufuatilia na watu ambao wana interest na taarifa zako, basi ndivyo ambavyo unavyotengeneza uwezekano wa kupata kiasi kingi zaidi, sio tu kwa mwezi, naweza kusema kwa mpigo, kwa sababu wewe unaweza ukawa na list kubwa zaidi, labda una watu 10,000 wanakufuatilia. Is possible kupitia mitandao. Kuna watu wanafuatiliwa na watu milioni 1, kuna watu wana followers milioni 1, kuna watu wana followers milioni 3, milioni 4. Wewe unafahamu kwamba watu mtandaoni wapo. Kama watu mtandaoni wapo, wewe unahitaji fans, hauhitaji followers, unahitaji fans, kwa sababu follower mtu anaweza kama amekufollow lakini sio kwamba yuko interested na kitu ambacho utakuja kuuza. Lakini fan, mshabiki kindaki ndaki, huyu ni mtu ambaye yani umeweza kukonga nyoyo yake, umeweza kukonga nyoyo yake. Kokote ambako utaenda atakufuata ili aendelee kunufaika na wewe. Mtu huyu ndo ambaye wewe unamhitaji, na the only way ya kumpata huyu mtu ni wewe kumpatia taarifa zenye thamani na zinazompa matokeo ili aendelee kufeel deni, ili aendelee kufeel deni, kwa sababu kadiri mtu unavyompa taarifa nyingi zenye thamani, ambazo akizitumia zinabadilisha maisha yake, zinafanyia transformation. Ndivyo mtu anavyozidi kufeel. Sasa mtu kama huyu ukishamfikisha level kama hiyo akawa ni fan, anakuamini, anakupenda, kumuuzia ni dakika 0. Ukizalisha taarifa kumsaidia huyu mtu dakika 0 sana. Unamuuzia, unapata kibunda chako, maisha yanafanya nini? Maisha yanatembea. Sawa? Kwa hivyo unaweza kutengeneza kiasi kingi kikubwa ndani ya mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, kulingana na idadi ya watu ambao watakuwa wanakufuatilia na wamefika level ya kuwa ni mashabiki zako, yani fans wako, fans wa taarifa zile ambazo unafanya nini, ambazo unazitengeneza. Sasa swala la kufikia watu wengi, hiyo ni gharama au ni price ambayo unatakiwa uilipe. Kwamba wewe sasa inabidi uweke mikakati na mbinu jinsi gani ambavyo utaweza kufikia watu wengi, watu wengi ndani ya muda mfupi. Na of course hiyo industry utakayochagua inabidi iwe ni industry ambayo kweli ina shida na hizo taarifa ambazo utakazozizalisha, ili ukija kutoa ofa yako iwe rahisi wao fanyaje, wao kununua. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema. Na labda unaweza kusema ukianza leo itachukua muda gani mpaka kuanza kuona matokeo. Mimi baada ya kutengeneza kozi yangu, mimi nitengeneza kozi. Baada ya kutengeneza kozi yangu, ilinichukua muda wa siku 14 mpaka 20 kuanza kutengeneza hela. Sawa? Mpaka siku ya 30 nilikuwa tayari na dola 100. Yaani nina zaidi ya 200,000 kama na 50. Yaani ndo nilikuwa naanza. Yaani that was my first time doing this. Mara yangu ya kwanza kufanya hiki kitu. Sawa? Nilitengeneza 250,000 plus ndani ya mwezi mmoja. Sawa? Ina maana wewe unaweza usianze na video, I mean course kama nilivyofanya mimi, lakini unaweza ukaanza na labda kijitabu kidogo cha peji hata 30, 40, 50. Kina content value, kina value zenye thamani, zinafanya transformation kwa watu. Ukawa na jina zuri pale, ukawa na cover zuri. Sawa? Ukaanza kusema utengeneze group leo, alafu ulete WhatsApp watu leo hii, alafu uanze kuwapa content za thamani ndani ya siku fulani. According to my formula, kuanzia siku 7 mpaka 10 zinatosha mtu kukupenda, zinatosha mtu kukuamini, zinatosha mtu kushawishika kununua kutoka kwako. Siku 7 mpaka 10. Kwa hiyo baada ya mtu kuwa ameingia kwenye group lako, content, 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 value, value, value. Sawa? Siku ya 10 ukimuuzia, of course kwanza hawatanunua wote. Ili yani ulijue kabisa hawatanunua wote. Katika watu 100 wakinunua watu 10, mwanzo mzuri, umeuza 10,000, wamenunua watu 10, that is 100,000, tofauti na usingefanya. Umeelewa vizuri? Katika watu 1000 wamenunua watu 100, that is 1,000,000, tofauti na usingefanya. Kwa hiyo pesa unaitengeneza kadiri unavyoweka juhudi, kadiri unavyohudumia soko kubwa, kadiri unavyotoa high value content. Kwa hivyo sasa pa kuanzia ni wapi? Of course inabidi kwanza wewe mwenyewe uwe na content za hilo soko ambalo unataka kwenda kuhudumia. Lazima uwe na content, uwe na high value content zenye thamani kubwa sana, si ndio? Lazima hilo ulijue. Baada ya kuwa na hizo, ugawe vipande vipande katika mfumo wa sequence. Labda leo siku ya kwanza utatoa value kuhusiana na kitu fulani katika soko hili, siku ya pili hiki hapa, siku ya tatu hivi, siku ya nne hivi, siku ya tano hivi, siku ya sita hivi na hivi na hivi. Siku ya 10 labda natoa ofa. Utaona maajabu, utaona maajabu. Kwa pap, watu ofa, wamenunua mara watu wawili, mara watu watatu, wanne, he, 10, 15, watu wananunua. It's possible. Watu wananunua, yes, watu wananunua. Kwa umeelewa? Kwa hivyo kama hauna content sasa hivi, kama unasikiliza hii, kama una content, maana cha kwanza wewe kwanza jiweke vizuri katika upande wa content. Content unazipata wapi? Baada ya kuwa ushachagua soko na ushaona tatizo unataka kulitatua, zama vitabuni. Zama vitabuni. Ingia pdfdrive.com, search vitabu vinavyoendana na hiyo mada unataka kuiangazia. Search vitabu, anza kupiga msuli. Soma vitabu, soma vitabu, soma vitabu. Na kuhakikishia kama uko serious na unatazama hii kama opportunity ya kuweza kukuingizia kipato, sio tu cha ziada, inaweza kuja kuwa ndio source kubwa ya income kwako. Kama uko serious, ndani ya mwezi mmoja, yani baada ya kusikiliza hii video, baada ya kutazama hii video, ndani ya mwezi mmoja unaenda kutengeneza group lako la kwanza.
Unaweza kutengeneza group lako la kwanza. Na labda nizindushe kwamba mimi nilivyoanza kutoa zile content za bure sikuwa na testimonials. Sikuwa na testimonials, sikuwa na shuhuda. Yaani wakati nauza sikuwa na shuhuda. Hapa nimeeleza hapa kwamba unaweza ukatafuta kwanza watu kadhaa ukawapa zile taarifa wakazitumia zikawanufaisha, alafu ukawaomba shuhuda. Ukiwa na shuhuda utauza zaidi. Utauza zaidi kwa sababu watu watakuwa umeondosha zile objection zao, ile hofu kwamba mimi nitakuwa wa kwanza kununua, vipi je kama itanisaidia, utakuwa umeondosha hizo hofu. Mimi sikuwa na hizi shuhuda, lakini ndani ya mwezi nilitengeneza 250,000. Sikuwa na shuhuda. What if ningekuwa na shuhuda kwamba ningeanza kwanza kuwasaidia watu, kuwapa ile kozi yangu labda, alafu nikaomba wakatumie, wakaifanyie kazi, alafu baada hapo wakanipa shuhuda labda watu 10, watu 20, brother, content zako, kozi yako katika hii nimefanya hivi, nimepata matokeo haya, hivi na hivi nimepata matokeo haya. Nikazitumia hizo shuhuda kuwaonesha hawa watu wapya wengine kwamba jamani, I have this course ambao naileta kwenu na nimeitumia hii kuwasaidia watu wengine hawa hapa, na hiki ndicho ambacho anakisema. Man, it's unbelievable. Matokeo ambayo utayopata, it's unbelievable. Trust me. Utapata matokeo makubwa ndani ya muda mfupi. Hiko ndio kitu ambacho naweza nikafanya nikakuahidi. Tunaelewana vizuri? Yes. Kwa hivyo nimeelezea kiasi ambacho naweza kukitengeneza, lakini vile vile na tricks na tips zingine zote muhimu nimezieleza hapa. Okay, nawezaje kupata msaada zaidi? Anyway, unaweza ukawa umenisikiliza hadi hapa lakini bado ukawa okay, kama nahisi nahitaji msaada zaidi na nini, msaada upo, lakini naamini unaweza kwenda kufanyia kazi kwa taarifa hizi tu ambazo umezipata. Lakini kama utahitaji msaada zaidi, of course kutakuwa na gharama kidogo cha kuchangia ili usaidiwe, lakini utasaidiwa na utaongozwa na utaenda kupata matokeo. Mfano, nimekuwa nikisaidia watu kuweza kupata content za kuweza kushare za bure kwenye kupitia majukwaa ya artificial intelligence, akili bandia. Sababu mtu mwingine utakuta bidhaa anaweza kutengeneza, lakini anajiuliza sasa ndani ya muda labda siku 10 nitakuwa nawapa content gani watu wangu mpaka wanipende, waniamini, unaona, watake ku reciprocate zile value zangu, kutaka kununua bidhaa yangu, nitakuwa natoa wapi? Siku hizi kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, akili bandia. Unaweza ukaiambia ikuandalie taarifa zozote zile ambazo wewe unazitaka, na inakuandalia taarifa zozote ambazo unazitaka. Itafanya nini? Itakuandalia, akili bandia. Sasa hiko ni kitu cha ziada ambacho of course huwaga nawapa watu ambao wananitafuta kwa ajili ya msaada wangu zaidi, kwa sababu naamini kwa njia hiyo tunafanya ile njia yao ya kujifunza na kuweza kupata matokeo kuwa fupi zaidi. Unaona, kwa hiyo kuna issue kama hiyo. Lakini kuna mtu mwingine anajiuliza labda baada ya kuwa na content anazifanyaje packaging, kuweza kwenda labda kwenye kitabu na nini, anaweza kadhani inabidi agharamike kumlipa mtu kumwandalia kwa kitabu. Hapana. Siku hizi kuna kitu kinaitwa Canva. Canva unaweza kuitumia bure kutengeneza kitabu chako full kuanzia mwanzo mpaka mwisho na ukakiuza. Na pia nimetengeneza video pia kwa ajili ya kushare na mtu ambaye amenitafuta kwa ajili ya msaada zaidi. Lakini vile vile kuna kitabu maalum kinaitwa Hazina, mbinu ambazo zinatumiwa na wabobezi kuweza kubadilisha taarifa na maarifa kuwa fedha mtandaoni. Mbinu zinazotumiwa na wabobezi kubadilisha taarifa na maarifa kuwa fedha mtandaoni. Hiko kitabu pia kinapatikana. Na by the way, kwa kununua hiki kitabu ndio unapata hizo bonus zingine. Yaani hiki kitabu sasa hivi kipo katika punguzo la 50% na kiuza 12,500 badala ya 25,000. Hii ni ofa ya muda mfupi. Nadhani katika siku chache zinazokuja nitakuja kuifunga hii ofa. Kwamba mtu akishanunua hiki kitabu anapata ofa ya kupata video inayoelekeza jinsi gani anaweza kutumia artificial intelligence kumwandalia taarifa, kumwandikia hata kitabu, sawa? Jinsi ambavyo ataweza kutumia Canva kutengeneza kitabu chake na kukiingiza sokoni, sawa? Video hizo zipo tayari nishazitengeneza. Lakini vile vile nitamweka kwenye group langu na change makers wengine Na game changers wengine ambao sasa hivi ninavyozungumza wanahangaika kuweza kutengeneza matokeo yao. Ina maana mtu atakuwa katika group na watu wenye mindset zinazofanana kwenda kuweza kubadilisha maisha yao kupitia hii fursa nini? Kupitia fursa ya Ujasiriamali Taarifa. Kwa hivyo msaada unapatikana na at very very affordable price, 12,500 pekee unapata huo msaada, mwongozo kwa kuweza ambao utakusaidia kuweza kuanza kuifanyia kazi hii fursa ndani ya muda mfupi zaidi kuliko ambavyo unaweza kufanya mwenyewe. Of course unaweza kufanya mwenyewe kama nilivyosema, uamuzi ni wako bila shaka kama nilivyosema, lakini ukihitaji msaada zaidi basi unaweza kupatikana. Unanipataje? Nipate kupitia WhatsApp kwa nambari 0752 54 67 10, 0752 54 67 10. Unaweza ukanitafuta WhatsApp, unaweza ukanipigia, tukazungumza, tukajadiliana, tukajua tunasaidiana vipi. Lakini hapo chini pia nimeweka button ambayo ukibonyeza itakuleta WhatsApp kwangu, hivyo tutaweza kuzungumza na kujadiliana jinsi ambavyo utapata kwa kitabu. Of course ukituma tu pesa kitabu chako unapata, utatumiwa link za hizo video. Lakini vile vile utawekwa kwenye hilo group langu la hawa game changers wengine ambao wanaenda kutumia hii fursa kuweza kujiingizia kipato na kubadilisha maisha. Bwana, huu ni mwisho wa hii video. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Till next time, enjoy na karibisha sana katika fursa ya Ujasiriamali Taarifa, na wewe uanze kujiingizia kipato kupitia smartphone yako. Kwa heri and asante kwa kunisikiliza. Bye.